Msikilizaji, ujumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wametembelea mji wa Goma kutathmini hali ya usalama na kibinadamu jimboni Kivu Kaskazini, wakati huu mapigano yakiendelea kushuhudiwa kati ya waasi wa M23 na wanajeshi wa serikali. Mwandishi wetu wa Goma, Chube Ngorombi, amezungumza na baadhi ya wakazi wa Goma kuhusu matarajio ya ziara hiyo.
Kwa yabo huko haina maana, lakini inaweza kuwa na maana zaidi la maki wakati wanatoka huku, wakati tunapata amani.
Banakuya kuna bashatufanyizia, banasikiaka lakini hawatenda kitu.
Asante sana nyinyi wa mataifa kututembelea, inaonyesha ya kwamba muko na umoja na Wakongomani.
Tuna matumaini sana kama wale watu wanaweza leta amani huku kwetu, kwani wanakuwa na uwezo wajikazi watupatie amani kulingana na ile waliona, kwani wakongomani wanasumbuka hapa Goma.
Boshito naona kama mambo parce que plusieurs fois wanafanyia ile ma conseil de sécurité zao, mais rien ne va, ni ile ile tu ile kufika hapa mwa hii province, donc hailete kitu hata.
Jana wajumbe hao walikutana na kufanya mazungumzo na Rais Felix Tshisekedi jijini Kinshasa, ambaye alitumia fursa hiyo kuendelea kusisitiza kuwa Rwanda inawaunga mkono waasi wa M23 na kutaka nchi hiyo kuwekewa vikwazo. Hata hivyo, madai ya Tshisekedi yameendelea kukanushwa na Rais wa Rwanda Paul Kagame. Angola inasema itatuma kundi la jeshi lake mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya wiki hii kuvunjika kwa mkataba wa usitishaji vita uliosababisha waasi wa M23 na wanajeshi wa FARDC kuendelea kupigana. Rais Joao Lourenço, ambaye nchi yake ni msuluhishi wa ukanda wa mzozo huo, amesema kikosi cha nchi yake kitatumwa katika maeneo ambayo kuna waasi wa M23 kwa lengo la kuwalinda raia na kuhakikisha kuwa mkataba wa usitishaji wa vita unatekelezwa. Katika hatua nyingine, waasi wa M23 katika taarifa yao waliotoa leo wamekitaka kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kuchukua udhibiti wa vijiji vya Karuba, Muremure, Nyamitima, Nkingo, Kagano na Kihuli ambavyo wamekuwa wakidhibiti. Tukisalia nchini DRC, kundi la Islamic State limekiri kuhusika na shambulio lililolenga kijiji cha Mukondi iliyoko karibu kilomita 30 kusini mwa mji wa Beni, mashariki mwa nchi hiyo. Wakala wa kundi hilo Amaq umesema hapo jana. Tukiondoka nchini DRC, msikilizaji, raia wa Somalia kunradhi, wapatao 100,000 wamevuka mpaka na kuingia kwenye kambi ya wakimbizi ya Dadaab katika nchi jirani ya Kenya kwa kipindi cha wiki kadhaa zilizopita kutokana na ukame unaoendelea kushuhudiwa katika nchi yao. Mwandishi wetu wa maswala ya pembe ya Afrika James Shimanyula anaeleza zaidi.
Wakimbizi hao wanaoendelea kukimbilia kwenye kambi hiyo wanasema ukame umesababisha baa la njaa, ukosefu wa maji na hata wamepoteza mifugo yao. Shamisa Amin Ali, mama, amekimbilia katika kambi hiyo na watoto 10.
Siku ambayo nilikosa mazao ya kupanda ndiyo siku niliyoamua kutorokea Kenya. Hapakuwa na chochote cha kuwapikia watoto wangu, walikuwa wakilia. Kuna wakati ambapo nilifikiria kujitoa uhai wangu badala ya kuona wanangu wakihangaika kwa njaa. Kamwe sitarudi Somalia.
Aisha Hifou Abdi, mama wa watoto watano, anasema amekimbia kwa sababu ya utovu wa usalama katika kijiji chake.
Hali ni mbaya sana, kuna njaa kubwa kutokana na ukame wa muda mrefu. Hali ya usalama imezorota na hakuna mazao shambani, watu wanahangaika. Kulikuwa na mapigano kwenye kijiji changu, watu walikuwa wakitoroshwa na majambazi wenye silaha usiku na mchana na hatimaye kuuawa.
Young Gedney Williams kutoka shirika linalowahudumia wakimbizi anaeleza hali halisi ya wakimbizi hao.
Now they're displaced as refugees here in Kenya, but there are millions of others in the region who are facing this same
Sasa hawa Wasomali ni wakimbizi hapa Kenya, lakini kuna mamilioni ya wengine katika pembe ya Afrika ambao wanakabiliwa na matatizo kama ya hawa walioko hapa, pakiwemo na hali ya ukame, mapigano na ukosefu wa makao.
mix, this deadly mix of climate change, this deadly mix of climate change, conflict and displacement.
Mashirika ya kimataifa ya kutoa misaada yanatafuta dola bilioni 2.6 mwaka huu kuwasaidia watu milioni 7.6 wanaoathiriwa na ukame nchini Somalia kwa sababu ya kutoshuhudiwa kwa mvua.
Nchini Sudani Kusini, waziri anayehusika na maswala ya rais amesema kuwa Rais Salva Kiir alikuwa na mashauriano ya wazi na makamu wake wa kwanza Riek Machar, majadiliano yanayokuja baada ya Rais Kiir kukiuka mkataba wa amani kwa kuwafuta kazi mawaziri wawili wa juu wa usalama. Hata hivyo, kulingana na ofisi ya Machar, mkutano huo ulikamilika bila maafikiano yoyote. Namibia Hage Geingob amesema kuwa chama tawala cha SWAPO kitamsimamisha makamu wa rais wa chama hicho Netumbo Nandi-Ndaitwah kama mgombea wa pekee katika uchaguzi wa urais mwaka ujao. Rais Geingob akitoa wito kwa wanachama wa chama hicho kujiepusha kuunda makundi ndani ya chama. Nchini Msumbiji, mvua na upepo mkali umeanza kushuhudiwa katika maeneo kadhaa yakiwemo majimbo ya Zambezia, Manica na Sofala, wakati huu kimbunga Freddy kikitarajiwa kuikumba nchi hiyo kwa mara ya pili ndani ya wiki kadhaa. Nchini Senegal, waziri mkuu wa zamani Cheikh Hadjibou Soumaré ameshtakiwa kwa makosa ya kumhoji Rais Macky Sall iwapo alikuwa ametoa msaada wa fedha kwa kiongozi wa siasa wa mrengo wa kulia wa Ufaransa Marine Le Pen. Katika barua yake ya wazi wikendi iliyopita, Soumaré alimuuliza Rais Sall iwapo alikuwa ametoa msaada wa shilingi dola milioni 12.7 kwa mwanasiasa huyo wa Ufaransa. Mashirika kadhaa ya kutetea haki za binadamu nchini Tunisia yamekashifu matamshi ya Rais Kais Saied kuhusu wahamiaji wanaotokea eneo la kusini mwa jangwa la Sahara, matamshi ambayo amesema ni ya kibaguzi, huku akitaka mamlaka nchini humo kufanya uchunguzi juu ya matukio ambapo wahamiaji hao wamelengwa na mashambulio.
RFI.
Maandamano makubwa yameendelea kushuhudiwa nchini Ufaransa kuendelea kupinga mageuzi ya Rais Emmanuel Macron kuhusu mfumo wa pensheni nchini humo. Mengi zaidi na Paul Nzioki.
Mwendelezo wa maandamano haya yanakuja baada ya waandamanaji zaidi ya milioni 1 wiki hii kujitokeza katika miji mbalimbali kuonyesha hasira zao dhidi ya mageuzi hayo ya Rais Macron ambaye anataka umri wa kustaafu uongezwe kutoka umri wa miaka 62 hadi 64. Maandamano na migomo wiki hii ilisababisha kukwama kwa huduma za uchukuzi katika miji mbalimbali ikiwemo huduma ya kupata mafuta ikitatizika. Rais Macron anasisitiza kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kuongeza muda huo wa kustaafu ili kuhakikisha kuwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii unaimarika zaidi katika miaka ijayo. Hata hivyo, vyama vya wafanyikazi nchini humo vinaendelea kusisitiza kuondolewa kwa mswada huo wa mageuzi hayo unaoendelea kujadiliwa na maseneta, ukitarajiwa kupitishwa kwa sababu Macron hana kura nyingi kwenye baraza hilo. Kura za maoni nchini Ufaransa zimeendelea kuonyesha kuwa raia wa nchi hiyo wanapinga mageuzi hayo, huku wanasiasa wa mrengo wa kushoto wakitaka kampuni na matajiri kulipia zaidi mfuko huo wa pensheni.
Nchi za Marekani na Ufaransa zimekaribisha kwa matumaini japo kwa tahadhari tangazo la Iran na Saudi Arabia la hapo jana, ambapo nchi hizo zilikubaliana kurejesha uhusiano wao, kufungua tena ofisi za ubalozi katika makubaliano yaliyosimamiwa na China. Mkuu wa kampuni ya usalama ya Kirusi Wagner Yevgeny Prigozhin amesema kampuni yake imefungua vituo vya usajili katika miji 42 kunradhi nchini Urusi, wakati wakilenga kuboresha vikosi vyake baada ya kupata hasara kubwa wakati wakipigana ama wakipigania mji wa Bakhmut nchini Ukraine. Zaidi ya wahamiaji 1,000 wamepelekwa katika maeneo salama katika bandari mbili nchini Italia baada ya boti waliokuwa wakisafiria kukumbwa na hitilafu katika bahari ya Mediterania, limesema mamlaka inayotoa ulinzi katika maeneo ya pwani. Na bunge nchini China limemteua Li Qiang, mshirika wa karibu, karibu wa Rais Xi Jinping, kwa waziri mkuu.
Tani zisizopungua 35 za msaada wa kibinadamu zimewasili jijini Goma hapo jana baada ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuahidi kutoa msaada huo kwa raia wa mashariki mwa DRC. Kutoka Goma, mwandishi wetu Chube Gorobi ametutumia taarifa ifuatayo.
Nikiwa kwenye uwanja wa ndege jijini Goma, naona ndege imetua ikiwa na msaada ambao ni pamoja na vifaa vya usafi, vifaa vya matibabu ya dharura na vifaa vya lishe. Uwanjani, Balozi Jean-Marc Le Chatelier kutoka Umoja wa Ulaya alijulisha.
La France qui s'est associée à cette aide humanitaire qui est pour nous très importante.
Ufaransa imejiunga na mpango huu kutoa misaada ya kibinadamu.
Les régions traversent une très grave crise humanitaire.
Ni janga la tatu la kibinadamu duniani, la kwanza barani Afrika.
C'est la troisième crise humanitaire au niveau mondial, la première crise humanitaire en Afrique.
Tuko hapa kuonyesha mshikamano wetu
Nous sommes là pour
Kwa watu wa Kivu Kaskazini na Goma.
Kwa upande wake, gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Constant Ndima, ambaye alitoa taarifa kuhusu mkasa wa kibinadamu katika mamlaka yake kwa kuzingatia mahitaji makubwa yanayohisiwa na wanaume na wanawake hawa wanaolazimika kutangatanga, mamlaka ya mkoa imebaini zaidi ya watu 2,300,000 waliokimbia makazi yao katika jimbo la Kivu Kaskazini wanaohitaji msaada.
Kwa jumla watu 2,300,000 waliokimbia makazi yao ni jambo la kushangaza sana. Kwa sasa uhitaji wa watu wetu bila shaka ni kupokea misaada ya kibinadamu, lakini pia wanataka amani ya kudumu irejee ili warudi makwao.
Edgar Mateso, mmoja wa viongozi wa shirika la raia mkoani Kivu Kaskazini, naye amesema:
Tunashukuru kwanza kuona kwamba nchi zingine zinaanza kuzihusisha sana na maswala ya kiutu kwa ajili ya wahanga wa vita ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini.
Msaada huu umetolewa siku tatu tu baada ya raia wakimbizi waishio kampini Kanyaruchinya wakiandamana kutaka kutolewa msaada. Chube Ngorombi, Goma, RFI Kiswahili.
Waziri wa mambo ya nje nchini DRC Christophe Lutundula ametoa wito kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuimarisha mamlaka ya MONUSCO. Lutundula pia ametoa ushirikiano kati ya serikali na Umoja wa Mataifa uzingatia kurejesha amani mashariki mwa taifa hilo. Takriban watu 130,000 katika pembe ya Afrika huenda wakafariki kutokana na baa la njaa kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Mataifa ya Jibuti, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan Kusini, Sudan na Uganda yakiathirika zaidi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatarajiwa kuzuru Ethiopia wiki ijayo kujadili utekelezaji wa makubaliano ya amani ambayo yamesitisha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo, lakini haijawa wazi iwapo atatembelea eneo la Tigray. Idadi ya watu wanaoaminika kupotea baada ya feri kuzama kwenye pwani ya Gabon Alhamisi iliyopita imepanda hadi 34 kufuatia tathmini mpya, huku idadi ya waliofariki pia ikiongezeka kutoka wawili hadi watatu. Idadi ya abiria na wafanyakazi waliokuwa kwenye meli hiyo hapo awali iliaminika kuwa 151, lakini idadi hiyo ilirekebishwa hadi 161 Ijumaa jioni. Aliyekuwa waziri mkuu wa Senegal Amadou Soumaré ameshtakiwa hapo jana kwa kuachiliwa chini ya masharti ya mahakama akidaiwa kueneza habari za uongo kwa mujibu wa wakili wake. Na rais wa Tunisia Kais Saied amesema ana mpango wa kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na Syria zaidi ya muongo mmoja baada ya kuvunjika, akipinga ukandamizaji wa Damascus dhidi ya wapinzani. Nchini DRC, Marie Olive Lembe Kabila, mke wa aliyekuwa rais wa zamani wa taifa hilo Joseph Kabila, amekuwa na mkutano wa hadhara mjini Bukavu katika kile ambacho kinaelezewa ni kujiweka tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Disemba. William Basimike na ripoti hiyo kutoka Bukavu.
Katika hotuba yake mbele ya umati wa watu kwenye nafasi ya Uhuru mjini Bukavu, Marie Olive Lembe Kabila amemtetea mume wake rais wa zamani Joseph Kabila akisema,
Joseph Kabila Kabange inabidi tumuunge mkono kwa ajili ya kuendeleza kazi kwenye aliachiaka. Si vile mmenisikia? Ilinifikia kahabari kusema mara hiyo sefini ukikuya kule hata yambo ya bure utapataka. Ni kwa nini?
Aline Kabongola ni mkazi wa eneo la Irambo. Alichokielewa katika ujumbe wa Olive Lembe ni hiki.
Ujumbe yake yenye alisema ya maana ile kukia tengeneza vyenye avikuendeleaka mu nchi yetu wakati ya mbele.
Ziara hii ya Marie Olive Lembe Kabila pia ni katika lengo la kutoa pongezi kwa wanawake wa Kivu Kusini ambao kando ya vita mashariki ya Kongo wameathirika na majanga mengine tofauti, kama anavyotoa malalamiko Neema Bazibuhe, mkazi wa Bukavu.
Nilikia muonesha malalamiko yangu, nyumba ilitulunguliaka mpaka hivi niko nje na watoto, sina makao. Niliwaza sendeza mpatie malalamiko yangu, lakini mimi nakosa gisi ya kumuongelesha. Anipatie hata msaada, niko na bwana na watoto sita.
Kwa mwezi huu wa mwanamke, Olive Lembe Kabila atachukua fursa hii kukutana na tabaka mbalimbali za wanawake wa Kivu Kusini na kuwasikiliza. Amefika Bukavu akitoka mjini Goma. William Basimike, Bukavu, RFI Kiswahili.
Kesi ya mshukiwa mkuu wa mauaji ya kimbari nchini Rwanda Félicien Kabuga mwaka 1994 Imesitishwa huko The Hague, wakili wake wakisema mteja wao ana matatizo ya kiafya na hastahili kushtakiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anatazamiwa kuzuru Ethiopia wiki ijayo kujadili utekelezwaji wa makubaliano ya amani ambayo yamesitisha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Bado haijabainika iwapo watatembelea eneo la Tigray. Takriban watu 130,000 katika pembe ya Afrika huenda wakafariki kutokana na baa la njaa, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Mataifa ya Djibouti, Ethiopia, Kenya, Somalia, Sudan Kusini, Sudan na Uganda yataathirika zaidi na uhaba wa chakula. Serikali ya mpito ya Mali imeahirisha kura ya maamuzi ya katiba, hatua muhimu katika njia ya nchi hiyo kuelekea uchaguzi iliyokusudiwa kurejesha demokrasia baada ya jeshi kuchukua madaraka mnamo mwaka 2020. Rais wa Tunisia Kais Saied amesema ana mpango wa kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na Syria zaidi ya mwongo mmoja baada ya kuvunjika, akipinga ukandamizaji wa Damascus dhidi ya wapinzani wa kisiasa. Katika hatua nyingine, mashirika kadhaa ya haki za binadamu likiwemo la Amnesty International kwa kauli moja yamelaani matamshi ya Rais Kais Saied wakisema kwamba mamlaka za Tunisia kufanya uchunguzi huru kuhusu mashambulizi yanayowalenga Waafrika kusini mwa jangwa la Sahara nchini humo. Genge la watu watatu nchini Ghana limehukumiwa kifungo cha miaka 73 jela kwa kuiba na kuwabaka baadhi ya wafanyikazi wa kujitolea wa Uingereza wakiwa wamewaelekezea bunduki. Mahakama Kuu mjini Accra limehukumu kila mmoja kwa kifungo cha miaka 25 jela. Afrika Mashariki ni saa 1 na dakika 34. Rais wa Marekani Joe Biden na mkuu wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen wametangaza hatua katika kutatua mzozo wa biashara ya bahari ya Atlantiki na kurejesha hadhi yao ya kuunga mkono Ukraine dhidi ya Urusi. Uingereza itaipa Ufaransa takriban pauni milioni 500 kwa muda wa miaka 3 ili kusaidia kuzuia uhamiaji kuvuka kwa boti ndogo. Fedha hizo zilitangazwa katika mkutano mjini Paris kati ya waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak na Rais Emmanuel Macron, ambaye alisema Ufaransa pia itachangia. Li Niang, mmoja wa washirika wakuu wa karibu wa Rais Xi Jinping wa China, ameteuliwa kwa waziri mkuu, huku Xi akisisitiza uhusiano wake kwa uongozi wa juu wa taifa hilo.